Leo wanakwenda kukutana Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa Mashujaa huko Kigoma kuendeleza mchakato wa ligi kuu NBC Premier League ambayo inakwenda kurusha karata yake, kila moja ikiwa ina michezo nane mkononi, lakini pia wakiwa na nafasi tofauti tofauti. Simba wao wapo nafasi ya tatu wakiwa na alama 19 katika michezo nane ambayo wameicheza, ambapo ukiangalia katika michezo nane ambayo wameweza kushinda michezo sita, wamesare mchezo mmoja na kuweza kupoteza mechi moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanakusanya alama 18 za kushinda na alama moja ya kutoa sare, wanafikisha alama 19 katika michezo nane ambayo wameicheza. Mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye ambaye ni mwenyeji pale Lake Tanganyika ni Mashujaa, ambaye Mashujaa naye pia kadhalika ameweza kucheza michezo nane na kuweza kushinda michezo minne na kusare mchezo mmoja na kuweza kupoteza mchezo mmoja na kuweza kufikisha alama 13, kwa maana ya kwamba michezo minne ya kushinda alama 12 na alama moja ya kutoa sare inakuwa alama 13, na michezo mingine mitatu wameweza kupoteza, kwa hivyo kuweza kuwapa alama 13. Mechi hii tukiiangalia katika mizania tunaona kwamba anakwenda kukutana Mashujaa akiwa na uhitaji wa kuweza kushinda mechi hii ili aweze kufikisha alama 16, ambapo endapo akiweza kufikisha alama 16 basi anaweza kwenda kuathiri katika nafasi ya nne na ya tano, kwa maana kwamba kuweza kuwapa katika hali ya wasiwasi, kwa maana kuwa atakuwa amesogea. Na tukija tukiangalia katika viwango vya ufanisi kwa timu zote mbili, tunakuja kuona kwamba Mashujaa ambaye ndio mwenyeji wa mechi ya leo katika michezo nane ameweza kushinda michezo minne, ameweza kusare mchezo mmoja na kuweza kupoteza michezo mitatu, ambapo ukiangalia kwenye kiwango cha ufanisi hapo unakuja kuona kabisa kuwa katika asilimia, kwa hiyo katika asilimia za ufanisi ana asilimia 54.1, kwa maana ya kwamba katika alama ambazo amezikusanya ana asilimia 54. Lakini ukija kwa upande wa Simba, yeye ambaye ameweza kucheza michezo nane na kuweza kushinda michezo sita, kukusanya alama 18 na kusare mchezo mmoja, kupata alama ya 19, lakini anapoteza mchezo mmoja na kuruhusu magoli matatu. Huyu mtu ukiangalia katika viwango vya ufanisi unakuta kuwa ana asilimia 79.1. Kwa nini ambacho tunakwenda kukitarajia kukiona katika mchezo husika ni kwamba tunaenda kuona mechi ambayo itakuwa na matumizi ya nguvu, lakini pia ni mechi ambayo itakuwa na maamuzi ya kiufundi zaidi, kwa sababu tukimwangalia upande wa Mashujaa tunaona wana Crispin Ngushi ambaye amekuwa ni forward mwenye nguvu, mwenye kasi, mwenye uwezo wa kuweza kutokea pembeni, lakini pia kuweza kupita maeneo ya katikati ya kiwanja. Tumeshuhudia katika mechi kadhaa ambazo wameweza kucheza, waliweza kucheza dhidi ya Azam FC na tuliona upinzani ambao waliweza kutoa Mashujaa katika uwanja wao wa nyumbani, na vile Azam ambapo matokeo ambayo waliweza kuyapata ambayo hakuweza kuwafurahisha. Kwa hiyo tunaona kabisa ile toughness ambayo iliweza kuipata Azam FC tunategemea kwenda kuiona pia wakaja kuipata Simba Sports Club. Na tukiitazama ngome ya ulinzi, Ibrahim Ame ambaye ni mchezaji mwenye uzoefu katika ligi kuu toka akiwa Coastal Union akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, akienda Simba Sports Club, lakini baadaye pia kwa sasa anaitumikia Mashujaa FC. Amekuwa ni team captain, huyu ni mchezaji kiongozi, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kumudu mikiki mikiki, lakini pia ni mtu ambaye ni mgumu zaidi. Lakini mbali na hapo pia tunaona wana Ismail Mgunda ambaye ni forward kwa kweli ambaye anaweza kuleta upinzani mkubwa zaidi, na tuliona akifanya hivyo toka akiwa EF na sasa anaitumikia Mashujaa akishirikiana na Crispin Ngushi. Tunaweza kuona bato itakuwa ni ya hali ya juu pale kama watamtumia Kilamu au Abdulrazak Hamza, bado taarifa tujazipata, lakini Shemaloni Fondo ukuta Yeriko tunaamini kabisa kuwa atakuwa sehemu ya kikosi na backline ambazo kama atatumia Valentine Nouma au atatumika Hussein Shabalala au atatumika Shomari Kapombe au Kevin Kijili. Kwa hiyo tunaona kabisa ni bato ambayo inaweza ikawa ni kubwa zaidi kwa Mgunda pamoja na Crispin Ngushi, lakini pia kuna mtu alikuwa anaitwa David Ulomi ambaye Ni mchezaji mwenye namba nzuri ya kufunga katika kikosi cha Mashujaa. Kwa hiyo tunaenda kuona kwamba ni mechi ambayo haitakuwa mechi ya kinyonge sana, itakuwa mechi ya kusubiri sana, lakini vile vile tukikumbuka kuwa Mashujaa wana historia ya kuweza kumpa matokeo mabaya Simba Sports Club katika uwanja wa Lake Tanganyika. Itakumbuka katika msimu uliopita ndio waliweza kumtoa mnyama katika michuano ya FA hatua ya robo finali. Kwa hiyo tuone kwamba ni mechi ambayo itakuwa ina mvutano wa hali ya juu. Wana golikipa ambaye ni mzuri, Muntari ambaye amekuwa ana utulivu wa hali ya juu, anaweza kuituliza timu, anaweza kupanga beki zake vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba tunaona kabisa wanakwenda kupata kipimo ambacho kitakuwa ni kipimo sahihi kabisa kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tulikuwa tunaiangaza Mashujaa kwa nafasi ambao wapo na kwa aina ya wachezaji ambao wanao. Lakini tukigeukia upande wa Simba Sports Club tunaona wana Musa Kamara ambaye ni golikipa mwenye footwork nzuri, lakini pia golikipa ambaye huwa hakaribishi zaidi hatari katika lango lake, means kuwa anaweza kuzipanga beki zake katika usahihi mkubwa, lakini pia hata pale ambapo inapokuja kutokea mistake ya kuja langoni mwake amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kuattack vizuri na kunusa hatari na kuweza kuondoa hatari katika maeneo ambayo unaweza usitarajie. Utakuwa shahidi katika mechi ya kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli ambayo waliweza kuitoa katika hatua ya mtoano kuelekea hatua ya makundi. The way alivyoweza kuokoa shoot kali la Mabululu ambaye ilionekana kabisa kuwa Simba wanakwenda kupoteza direction, na kwa goli lile ambalo angeweza kuruhusu basi Simba wangeweza kutoka katika hatua ya kwenda makundi, lakini umahiri aliokuwa nao Musa Kamara imepelekea kabisa kuweza kuwafanya Simba kwa salama na kuweza kusonga mbele. Mpaka sasa Musa Kamara michezo 8 ambayo ameicheza, tumeona ameweza kuruhusu magoli katika mechi mbili pekee. Mechi dhidi ya Coastal Union anaruhusu magoli mawili, mechi dhidi ya watani wa jadi Dar es Salaam Young Africa anaruhusu goli moja, lakini anaondoka na shuka jeupe katika mechi 6, kwa hiyo ana clean sheet 6. Kwa moja kwa moja tunakwenda kuona kwamba ni golikipa ambaye anakwenda kutoa mchango mkubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Wakati huo pia tunatambua kabisa kuwa Che Malone Fondoh kwa sasa tumeona akiwa anapata usaidizi mzuri kabisa kutoka kina Abdulrazak Hamza. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuidrive team kutoka chini kuipandisha juu, lakini eneo la kiungo pia tunaona upande wa Okejepha aidha au Fabrice Wambangoma, na katika kiungo cha juu anapokuwa amesimama Fernandes Mavambo Debra, ambayo imekuwa ni connection nzuri zaidi katika upande wa Simba Sports Club. Lakini pia wanajivunia zaidi kuwa na mshambuliaji kama Lionel Ateba ambaye amekuwa ni mchezaji ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kutumia nguvu, lakini pia mchezaji ambaye anaweza kunusa hatari zaidi. Kuna wakati mwingine anacheza katika eneo la kuweza kuvizia mpira aweze kuscore, lakini wakati mwingine amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha makosa zaidi kwa mabeki na kuweza kuwawini mabeki na kuweza kufunga. Ameweza kufanya hivyo dhidi ya Azam, tumeona goli ambayo analifunga ni mpira ambao ulipigwa kama penetration pass katikati ya kundi la mabeki, anaweza kuwawini mabeki pamoja na golikipa na kuweza kuscore mpira wavuni. Kwa ni aina ya mshambuliaji ambaye ana tamaa ya kufunga, hapendi kuweza kutoa pasi sana katika eneo la mwisho. Mara nyingi sana huwa anapenda kufunga, lakini pia mara nyingi katika fighting zake amekuwa akifanikiwa zaidi kuweza kutia mpira kambani. Kuna moja tu ambayo aliweza kuifanya ambayo ilionekana ni mistake kubwa, na inaonekana mistake kubwa kwa sababu ni mechi kubwa dhidi ya mtani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africa, ambapo alipoweza kupewa pasi mpenyezo nzuri kabisa kutoka kwa Mutale, lakini pia aliweza kuonwa kwa urahisi zaidi na Didi Diarra. Pale unaweza ukamlaumu sana Leonel Ateba, lakini lazima ukumbuke pia umakini aliokuwa nao Diarra, uzoefu aliokuwa nao Diarra, lakini pia bila kusahau ubora mkubwa aliokuwa nao Diarra. Kwa hiyo endapo aweza kukutana na kipa mwenye quality ya chini kuliko Diarra, madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Muntal ambaye ni golikipa wa Mashujaa, inatakiwa awe makini sana na Lionel Ateba kwa sababu ni mchezaji ambaye huwa anasababisha makosa mengi kwa mabeki wapinzani, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kutumia hata pale ambapo wewe huwezi kutarajia akaweza kukuona na kuweza kusababisha madhara zaidi. Tunaona upande wa pembeni Fadlu Davids anamwamini Mutale pamoja na Kibu Dennis ambaye mpaka sasa namba zao katika eneo la kuweza kutia mpira kambani sio nzuri sana, lakini wamekuwa na misaada mikubwa katika pasi saidizi ambazo wanasema pre assist Mutale ameweza kuhusika katika magoli yasiyopungua matatu. Tumeona katika mechi ya mwisho dhidi ya Namungo, tuliona performance yake the way alivyokuwa amebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tunaanza kumuona yule Mutale ambaye alikuwa Power Dynamos ya kule nchini Zambia, lakini pia tunaona Ladack Chasambi akiwa anaaminika na Fadlu Davids na kuweza kuanza katika kikosi cha kocha Fadlu Davids. Tunaona kabisa kuwa pia Steven Desse Mukwala naye pia amekuwa sehemu ya uhatari zaidi. Tumeona katika mechi dhidi ya Namungo ameweza kutoa assist, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye akisumbua zaidi na imekuwa ni ngome ambayo inatishia zaidi pale ambapo Fadlu Davids anapoenda kumtumia Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba kama maforward wawili kwa wakati mmoja, imekuwa inaleta hatari zaidi kwa timu pinzani. Lakini pia upande wa Mashujaa wanajivunia zaidi, kuna wachezaji kama kina Mpoki Mwakinyuke wameonekana ni watu ambao wanatumia zaidi spirit ya toughness game, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanapanda kwa wakati, wanarudi kwa wakati. Kwa hiyo tutategemea kuona mpira wenye mpishano mzuri, lakini pia kitu ambacho cha pekee cha kuweza kuangalia hapo kwa wale watu ambao wanaweza kuitazama mpira kama mpira, Mashujaa wanatakiwa waingie kwa umakini mkubwa zaidi, waingie kwa kuiheshimu Simba Sports Club kutokana na aina ya wachezaji waliopo. Ni wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu. Utapomtazama Jean Ahoua ambaye amekuwa na msaada mkubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports Club, ana namba nzuri za kuweza kutoa pasi saidizi, ana namba nzuri za kuweza kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye huwa anakuwa na mikimbio ambayo ina hatari zaidi katika maeneo ya mstari wa mwisho kabisa wa mabeki. Kwa hiyo katika hilo inatakiwa waweze kuwa makini zaidi, lakini pia wakumbuke Mashujaa pia Simba wanaye Debora Fernandes Mavambo ambaye ni mchezaji wakati mwingine amekuwa na maamuzi ya nje ya 18 kuweza kupiga. Tumeona alifanya hivyo siku ya Simba Day, aliweza kufunga dhidi ya APR na kuweza kuonyesha kabisa kuwa ana uwezo wa kupiga na akawa na on target ambayo yenye maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ni umakini ambao unatakiwa uendelezwe kwa mabeki akina Ame pamoja na viungo ambao wangeweza kuzuia vizuri zaidi. Wakina Ufudu wanatakiwa wafanye kazi ya ziada zaidi kuweza kuzuia madhara katika eneo la katikati. Yote katika yote, tusubirie mchezo utakuwa wa aina gani, lakini pia tuone matokeo yatakuwa aina gani. Lakini kwa mtazamo tu, kwa kuangalia mpira utakuwa ni mkali zaidi, wenye mpishano, wenye matumizi ya nguvu zaidi, lakini pia ni mechi ambayo inaweza ikaamuliwa kwa idadi ndogo sana ya magoli kulingana na nature ya pitch iliyopo, lakini pia na nature ya aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana katika pitch. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, kachambuzi ndani ya Steam Media. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Damian Mapunda. Kama huja subscribe fanya hivyo, bonyeza hilo neno subscribe uweze kuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, asante.